11 mstari wa 28.
Inasema nini?
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo,
Njooni kwangu nyinyi wote wasumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
nanyi mtapata raha nafsini mwenu,
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Kwa maana nira yangu ni laini
Kwa maana nira yangu ni laini Na mzigo wangu ni mwepesi.
na mzigo wangu ni mwepesi.
Amen. Praise be to God.
Amen.
Ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na mizigo mizito, nami nitawafanya nini?
Nitawapumzisha.
Nitawapumzisha. Praise be to God.
Amen.
Nataka niseme ya kwamba kama utabeba mizigo mizito, iwe ni stress, iwe ni madeni, iwe ni magonjwa, iwe ni laana, iwe ni chuki, jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Chochote utakaobeba, shinda ni kwako, ni kwa maana wito uliitanwa ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote, makabila zote, dini zote, dunia nzima, njooni kwangu nyinyi
nyote.
Praise be to God.
Amen.
The Bible says, "Come to me, all who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your soul, for your souls. For my yoke is easy and my burden is light." Anasema, njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na kubeba mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mmebeba kimzigo. Biblia ya Kisungu inasema those who are carrying heavy laden, na ya Mungu ni burden. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya ulimwengu ama ya kishetani ni kimzigo, na wa Mungu ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Kisungu ndio ina identify mzigo ule vile huko, anasema kujeni kwangu nyinyi nyote mbebao mizigo, mizigo mizito. Anasema mzigo wangu ni mwepesi. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Mzigo wa Mungu ni Ni mwepesi.
mwepesi.
Praise be to God.
Amen.
Sasa kama umebeba mzigo mzito, sijui ni mzigo wa aina gani, au kuambiwa ni mzigo gani, ni mizigo yote, hata ya umaskini. Katika kitabu cha Isaya anasema nililaaniwa, yaani anasema kuhubiri Injili, habari njema kwa maskini. Kwa hivyo Yesu Kristo anasema mizigo yote tumpatie, mizigo yote tumfanyie nini? Tumpatie. Are you ready to give Jesus every burden that causing you to struggle or to suffer? Are you ready now, church? Praise be to God. Unataka kupeana mzigo wako ama unabeba? Kuna mzigo hata wa wivu, unapata uko na mzigo wa wivu.
Biblia inasema ya kwamba njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa. Hebu rudie hiyo mstari sasa tusikie, ili tuende katika kitabu cha Wakorintho wa pili. Rudia tu alafu tuende katika kitabu cha Wakorintho wa pili tuangalie.
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Nami nitawapumzisha.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
Kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Praise be to God.
Kwa maana nira yangu ni laini
Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi.
na mzigo wangu ni mwepesi.
Anasema tubebe mizigo yote tumletee, na Yesu Kristo anaelezea mfano wake, anasema yeye ni mpole, ama nira yangu ni ya upole. Praise be to God.
Amen.
Anasema kwamba jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha mwenu. Praise be to God. Yesu Kristo yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Jesus is meek, ni mpole. Tupokee hii roho. Maandiko inasema kuweni na nia ile iliyokuwa na Kristo. Kanisa linawaambia tupokee hii roho. Jana tulikuwa tunaongea na mtu wa Mungu tukiwa mlimani kwamba kuna mhubiri mmoja pasta wake amekata kanisa, na huyo mhubiri akasema hatasamea huyo pasta wake, na akasema tutatafuta wokovu ndani yake, hatutaipata. Tutatafuta wokovu ndani yake, tutatafuta msamaha ndani yake, tutatafuta upole ndani yake. Kwa hivyo huyo mhubiri ametoka kwa Mungu, kwa maana Yesu anasema mzigo wangu ni mwepesi na nira yangu ni laini, na mimi ni mnyenyekevu wa moyo na mpole. Tukaongea leo na mtu wa Mungu jana, wakati Stefano alikuwa anauawa, aliangalia mbinguni akaona Yesu Kristo na akasema, Bwana uwasamehe kwa maana hawajui watendalo. Huyu ni mtu alikuwa amevaa vazi ya Kristo. Maandiko inasema tuvae utu wa Kristo, tukamuige Yesu Kristo ambaye ndiye aliyetuokoa. Sasa ninaambia huyo mhubiri na wengine, hata mimi najiambia, hiyo roho ya kusema tunatafuta Yesu ndani yako hatutamuona ama wokovu, ni kumaanisha ulitoka kwa nira ya Mungu na umebeba mzigo mzito, mzigo wa dunia hii. Mhubiri akibeba mzigo wa dunia hii atachukia watu, lakini ukibeba nira ya Yesu, you will forgive. You will forgive. Hata mtu Yesu anasema mkipigwa kofi ya pande hii mgeuze hii ingine. Ukinyang'anywa koti patiana njoo ama kabuti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa mhubiri anasema mtatafuta Yesu ndani yangu na wokovu mtakosa. Huyo pasta namweka ndani na nitamumaliza. Hapo hakuna sura ya Yesu Kristo, hapo kuna nira ya dunia. Mi naambia kanisa hivi nikijiambia, tukuje kwa Yesu, tulete hiyo mizigo mizito ya wivu, ya chuki, masengenyo, tumpatie hiyo chondo, tupatie Yesu atubebee. Me, I want to give Jesus whatever. If I'm carrying something, I want to give Jesus that burden, that burden to help me. Because I'm tired now to carry people in my heart. My dear apostle, hatutabeba watu, tunawaondoa tu kwa mioyo yetu ili tukue free na Mungu. Praise name of God. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Praise be to God. Amesema mzigo Namba 2 ni nira. Nira. Nira ni nini? Yoke. Yoke. Shetani anaweza kukuweka yoke hata ukiwa mhubiri. Shetani anaweza kukuweka yoke. Hii yoke usitembee nayo. Yoke, uangalia ng'ombe ule huwa inalima yoke, ama punda ile huwa inabeba mizigo. Hapa mgongo imechibuka. Hiyo ng'ombe hapa yoke inachimbua. Yoke inaweka kidonda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yoke, nataka tuangalie hiyo yoke ni aina gani katika kitabu cha Wakorintho wa pili mstari kifungu cha 6. Wakorintho wa pili kifungu cha 6. I want to identify the yoke ili ukaelewe hii nira ni gani. Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili. Unajua nikiokoka hiyo maandiko ya Matthew 11 ndio nilisomewa. Na nilikuwa nimebeba mizigo mizito. Tumesema ni mstari wa 6.
Wakorintho wa pili kifungu cha 6.
Kifungu cha 6 mstari wa nataka tuangalie. Kama tusome yote, sio mrefu, soma yote.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye twawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia,
Asema nini? Wakati uliokubalika nalikusikia.
siku ya wokovu nilikusaidia.
Siku ya wokovu nilikusaidia.
Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa.
Wakati uliokubalika ni sasa.
Tazama, siku ya wokovu ndio sasa.
Siku ya wokovu ni sasa.
Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote,
Tusiwe kwazo la namna lolote katika jambo lolote.
ili utumishi wetu
Laumiwe.
usilaumiwe,
Ili utumishi wetu usilaumiwe.
bali katika neno tujipatie sifa njema
Katika neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu.
kama watumishi wa Mungu, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio na unafiki,
Katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida, katika mapigo, katika vifungo, katika fitina, katika taabu, katika kukesha, katika kufunga, katika kuwa safi, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu wema, katika Roho Mtakatifu, katika upendo usio na unafiki,
katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, katika silaha za haki za mkono wa kuume na mkono wa kushoto,
katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, katika silaha za haki za mkono wa kuume na mkono wa kushoto,
na utukufu na aibu, na kunenwa vibaya na kunenwa vyema,
na utukufu na aibu, na kunenwa vibaya na kunenwa vyema, kama wadanganyao,
kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana,
bali tu watu wa kweli, kama wasiojulikana,
bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa, kama wenye huzuni, bali siku zote za wenye furaha,
bali wajulikanao sana, kama wanaokufa, kumbe tu hai, kama wanaorudiwa, bali wasiouawa, siku zote tu wenye furaha, kama maskini,
kama maskini, bali tukijitayarisha wengi,
tukitajirisha wengi,
bali tukitajirisha wengi,
kama maskini, bali tukitajirisha wengi,
kama wasio na kitu, bali tu wenye vitu vyote.
kama wasio na kitu, bali tu wa vitu vyote.
Vinywa vyetu vimefumbuliwa kwenu,
Vinywa vyetu vimefumbuliwa kwenu, enyi Wakorintho.
enyi Wakorintho. Mioyo yetu imekunjuliwa,
Mioyo yetu imekunjuliwa,
hamsongwi ndani yetu, bali mwasongwa katika mioyo yenu.
hamsongwi ndani yetu, bali mwasongwa katika mioyo yenu.
Basi ili mpate kadiri ya mliyopewa,
Basi kadiri mpate kadiri ya mliopewa.
nasema nanyi kama na watoto,
Nasema nanyi kama watoto.
nanyi pia Nanyi pia Mkiunuliwe mioyo, msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
mkunjuliwe mioyo. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini.
Kwa jinsi sawasawa, kwa jinsi isivyo sawasawa.
Kwa jinsi isivyo sawasawa.
Kwa maana pana unafiki gani kati ya haki na uasi?
Rudia, kwa maana pana urafiki gani?
Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi?
Kati ya haki na uasi.
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Tena pana uunganifu gani kati ya Kristo na Beliali?
Kuna ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali?
Au yeye aaminiye ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini?
Yeye aaminiye ana sehemu gani na yeye asiyeamini?
Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Tena pana mapatano gani ndani ya hekalu la Mungu na sanamu?
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai.
Kama Mungu alivyosema ya kwamba, nitakaa ndani yao na
kati yao
nitatembea. Nami nitakuwa Mungu wao.
Nami nitakuwa Mungu wao.
Nao watakuwa watu wangu.
Nao watakuwa watu wangu.
Kwa hiyo tokeni kati yao.
Tokeni kati yao.
Mkatengwe nao.
Mkatengwe nao.
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Msiguze kitu kilicho kichafu.
Msiguse kitu kilicho kichafu.
Nami nitawakaribisha.
Nami nitawakaribisha.
Nitakuwa baba kwenu.
Nitakuwa baba kwenu.
Nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike.
Nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na kike.
Asema Bwana Mwenyezi.
Sema Bwana Mwenyezi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God, church.
Amen.
Hii maneno Paulo aliandika hapo, kuna maneno hata sikuwa nataka kuyasoma sana hapo juu. Nilikuwa nataka tuanzie 14. Lakini hapa juu kuna maneno inahitaji hata urudi ukae chini tena usome. Maandiko yanasema, nasi tukienenda kazi pamoja, nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Wanatenda kazi na nani? Paulo anaandikia Wakorintho, anawaambia, sisi mitume ama watumishi wa Mungu, Walter, tukifanya kazi na Yesu, na yeye nani? Bwana Yesu asifiwe. Na nani? Na Yesu. Kanisa, si mseme na nani? Na Yesu. Twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kuna watu wanapenda kupokea neema ya Mungu bure. Jana nimeombea mtu, nimeombea wiki hii watu wengi hata hawanijui. But hata tukiomba tukimaliza, amen, huyo mtu hata hataki kupea nabii kikombe ya maji tu amwambie nabii. Mpaka jana Apostle akasema huyo mtu anasema anateseka. Ni kwa maana akatuambia kanisa yao imefungwa. Anateseka ni kwa maana kanisa kama itafungwa, hata yeye maisha yake itafungwa. Anapokea. Sasa Paulo akaambia Wakorintho, nyinyi Wakorintho, mnajua Wakorintho, kuna katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11. Paulo anawaambia ng'ombe inayolima isifungwe mdomo. Paulo anaambia Wakorintho, Wafilipi walishirikiana na mimi. Niliwaimbia Wafilipi, nikahubiri Wakorintho. Wakorintho walikuwa ngamu sana. Wakorintho wanapokea neema ya Mungu bure. Wanaambia basi enda. Umewahi ombea watajiri, mtu wa Mungu, na wanakusindikisha. Ukidhani wanakupea kitu iko na maana, wanakuambia tunakupea fare, tutaongea na wewe. Unaangalia tu ni 200, na hao watu ni millionaires. Na wewe umewatamkia, walikuambia hawakuwa wanalala, umewaombea wakalala vizuri. Sasa wewe unaenda kusimama kwa barabara, ukirudi kwenu unaanza kubargain gari. Makadara ni 50 bob, si 30, inaenda. Na wewe ndio umetoka kuokoa. Paulo akaona Wakorintho walitaka Kupokea neema ya Mungu bure. Natoka hapo. Wewe usipokee neema ya Mungu bure. Tunakusihi sisi waumini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nasema wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Mungu ako ready kukusikia na kukusaidia. Tazama wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Siku ya wokovu, ambia mtu siku ya wokovu ni sasa. Ambia mtu unaweza toka hapa maisha yako imebadilika. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa maana Roho wa Bwana harusi ambao ni Roho Mtakatifu anasema siku ya kuokolewa, siku ya kusikizwa ni leo, siku ya wokovu wako ni leo. Mungu akusaidie. Mstari wa 3, usiwe kwazo namna yeyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Hiyo ni mambo ya discipline. Tumetoka kusema ya kwamba mhubiri amesema hata samea huyo mwingine atamtia jela, na tutatafuta wokovu ndani yake haitaonekana. Hapa sasa Paulo anaambia Wakorintho, ili utumishi wenu usilaumiwe, tusiwe na kwazo la namna yoyote, tusiwe na vikwazo, tusipelekane kwa mapolisi watu wameokoka. Tuliona juzi waimbaji wakubwa wale wanategemewa maselebu wamepelekana kwa polisi, wamepelekana kwa koti, na wanawasameani na hawataki kusameana. Maandiko inasema nini? Bali katika neno inasema tusiwe na kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Sasa hao waimbaji nimeona wanalaumiwa na watu wa dunia. Nasema wewe umeokoka, hauwezi kusamea mwingine. Na hata mwenye kusamewa naye ako na kiburi, kuna chenye alifanya. Sasa ako na kitu ya kulaumiwa. Mwenye kushtakana ako na kitu ya kulaumiwa. Sasa kama hawatakubali Mungu, sijui nini itawasaidia. Mstari wa 4 inasema bali katika kila neno, katika kila neno tujipatie sifa njema kama watumishi wa Mungu katika saburi nyingi, katika dhiki, katika kila neno, katika kila, somea mstari wa 4.
Bali katika kila neno tujipatie sifa njema.
Tujipatie sifa Hawa waimbaji hakuna sifa njema wametupea.
njema.
Wametupea huyu anaweza tusi na huyu anaweza pelekana na asisameane. Kama kanisa, mtu wa Mungu, hata sisi tumeambiwa tujipatie sifa Njema.
njema.
Ndio nilikwambia jana, mimi mhubiri wote ana sifa njema, tunaachana. Hata kama ni mkubwa aje. Unajua Kenya nimekuja kujua watu wanaheshimu wahubiri ama wanasikiza wahubiri kwa sababu wanaona gari. Na kama huna gari hutasikizwa. Hata kama uko na sifa mbaya, wewe ni mhubiri na uko na magari, uko na mabrand, unakaa Kileleshwa, unakaa Karen, watu watakusikiza. Watu wanafanya nini? Tulikuwa tunaulizana jana na pasta, kwa nini wahubiri hawaambii wengine, hawakemei wengine? Akaniambia wanaogopa kukemea huyu. Kwa maana kama mhubiri tumepewa uwezo na mamlaka ya kukosoana. Kama wanasiasa wanakosoana, kama Kalonzo atakosoa Ruto na Ruto akosoe Kalonzo, Ruto akosoe Gachagua, Gachagua amkosoe Ruto, na sisi wahubiri ni aje? Tunafaa tuambie mhubiri, hapo umehubiri, hiyo neno umesema si ya mtu anaokoka, si ya mhubiri mwenye anaongoza kanisa, unaangusha kanisa. Lakini tukiwa na apostle jana, tukiwa mlimani, tukaulizana, tukaona watu wako na uoga. Watu wako na wahubiri, tuko na uoga. Paulo hakuwa na uoga. Anasema bali katika neno tujipatie sifa njema. Wahubiri, naongea na nyinyi.
Kwa maana nina rekodi na nitaiweka na TikTok. Naongea na kanisa la Yesu. Wapendwa, tujipatie sifa njema, tusiwe na kwazo, mstari wa 3, na la namna yoyote. Jina la Bwana lipewe sifa. Wahubiri wanauza hata mishumaa, wanauza hata mishumaa ya nyumba ya 6 inches, wanauza vitambaa, wanauza maji, na hakuna mtu atawaambia hii biashara. Paulo alikemea, tuliona Jumapili, Paulo Jumapili iliyopita, Paulo anakemea Simeoni akimwambia, niuzie hii nguvu, niuzie hii uweza, yule nitawekelea mikono akaweza kupokea Roho Mtakatifu. Akaambiwa potelea mbali na nguvu na potelea mbali. Sasa wahubiri wanauza anointing. Mhubiri mzuri mwenye anapeana anointing atakwambia enda ununue anointing nikuombee uende nayo. Kuna mhubiri wa Nigeria huwa anaambia watu kanisani mwake, kila mtu Sunday itakuwa Sunday ya anointing, akuja na anointing. Hata ukitaka kuja na mtungi, kuja na mtungi. Na saa ya ibada anainua, anasema every Christian, every born again Christian, lift up your anointing. Anaiombea, anawaambia go and use it. But Kenya, church business in Kenya, chupa picha mbili 100. Chupa picha mbili mia, chupa na mafuta. Unapata ukiuliza mhubiri, hii mafuta kwa nini unauza? Anakuambia tukiuza chupa 200 kwa 100 tunapata 2,000. Bwana Yesu asifiwe. Tunapata 2,000 kweli? Chupa 20 ndio 2,000 kwa 100 100. Tunapata 20,000. Inaongezea sadaka. Anakuambia usikue mjinga, kuwa na akili, kuwa mwerevu. Lakini kwa Kristo umemkosea. Katika maandiko umekuwa na nia mbaya, umekuwa na nia mbaya, umekuwa na kwazo. Kuna Mkristo utakwaza, kuna mhubiri utakwaza. Sasa maandiko inasema tusiwe na makwazo na pia tusiwe na nia mbaya, tuwe na nia njema kama watumishi wa Mungu. Kwa hivyo watumishi wa Mungu, na kila Mkristo ameokoka ni mtumishi wa Mungu. Hata ploti unakaa, lazima uonyeshe Kristo, lazima uwe na nia ya upendo, lazima upende watu na uwaonyeshe njia. Ukipata wamama wanapigana kwa plot, wewe waonyeshe nia mzuri, waambie kwamba nyinyi mmebeba mzigo mzito, mko na nira ya chuki na masengenyo, mko na nira ya fitina, ondoeni. Praise be to God. Mstari wa 5 inasema, wa 4 b, katika saburi nyingi, katika dhiki, katika misiba, katika shida. Hizi ndio shida zinapokea watu wa Mungu, katika mapigo, katika vifungo. Hiyo yote tukue na sifa njema. Hata ukipitia nini, ukuwe na sifa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kufunga, katika ukifitiniwa, ukuwe na nia njema. Bwana Yesu asifiwe. Katika kuwa safi, mstari wa 6, katika elimu, katika uvumilivu, katika utu mwema, ukuwe na utu mwema, katika Roho Mtakatifu, ujazwe na Roho. Praise be to God. Paulo akafundisha kanisa hili ya Wakorintho. Mstari wanasema, inasema katika neno la kweli, katika nguvu, katika neno la kweli. Kuna neno maandiko inasema Wagalatia kifungu cha kwanza inasema watu wamegeukia injili ingine isiyo ya kweli. Huwa naongea na mtu wa Mungu akaniambia kuna baadhi huwa anahubiri na anasemanga haamini kama kuna mbingu. Kuna mhubiri pia tumeona anahubiri anasema mbingu dunia itaisha tarehe fulani.
Huyo ahubiri injili ya kweli. Kwa maana injili ya kweli, maandiko yanasema hakuna mtu ajuaye siku ya Bwana ya kuja. Hata Yesu hajui siku ile ya kuja kwake. Mungu atamwamkia, amwambie umekunywa chai, haya, enda ukachukue kanisa, enda ukanyakue kanisa. Naye mhubiri wa injili ya uongo anatuambia tarehe 27 mwezi wa 8 nchi inaisha. Anahubiri injili ya ukweli ama ya uongo? Na kanisa limetekwa, hakuna mhubiri atakosoa huyo mhubiri. Utaona akileta kuruseni, hata kama ni kuruseni. Wacha nikuambie, mtu wa Mungu haistahili kuogopa, hata kama uko na washirika wawili kama hao wangu. Ongea neno la Mungu, hubiri injili ya kweli, kwa maana maandiko inasema you shall know the truth and the truth shall set you free. Usiogope. Lakini huyo ni bishop mkubwa. Hiyo madhabahu ni kubwa, ako na madhabahu. Hakuna kitu inaitwa madhabahu kubwa. Hiyo ndio injili ya fake. Eti kuna madhabahu kubwa na madhabahu ndogo. Hakuna. Kuna mhubiri mkubwa na mdogo. Hakuna. Unajua hiyo inatufanya basa sisi tunahubiri huko chini tunaokopa. Ati sisi ni wahubiri wadogo, wale wakubwa wakisikia na wakiwa mbwa mwitu, wakiwa waongo, tutawafuata. Bwana Yesu asifiwe. Hebu niulize, tufuate waongo? Eh? Mtumishi wako ni mkubwa, akikwambia enda utende dhambi, umfuate, umsikilize. Akikwambia hakuna mbingu, utakubaliana na yeye. Paulo anasema huu mstari wa 7, katika neno la kweli, katika nguvu ya Mungu, kwa silaha za haki za mkono wa kuume na za mkono wa kushoto, kwa utukufu na aibu. Hata ukishikwa na aibu, simama, simama na Mungu. Usiseme ati hii aibu imenipata na nimeokoka, nitaacha Yesu kwa maana nimepatwa na aibu. Yesu atakufunika aibu, endelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 8 ninasema kwa utukufu na aibu. Ukiwa na utukufu na ukiwa na aibu, sote kwa kunena vibaya na kwa kunena mema. Unajua hata kuna watu wananenanga mimi ni wa Illuminati. Na sasa tafuta hiyo Illuminati. Mtu wa Illuminati ako na. Watu wakikunena mazuri pia ama wakunena mabaya. Kuna mhubiri alituambia Mutiso atakuhangaisha. Ukiwa na Mutiso mtateseka, mtaisha na yeye. Huyo ni mtu anatunena mabaya. Kutatokea mwingine anasema huyo basa aliniombea nikaona Mungu. Kwa hiyo hata hayo yote yakiwa, usimwache Mungu. Kama kuna watu watakunenea mabaya, si watu wote watakunena mazuri. Si watu wote watakunena. Hata ukikemea mhubiri unafikiri washirika wake, kama umekemea apostle mkubwa, washirika wake kwa mitandao watakunena mazuri, watakutusi, lakini usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Usifanye nini? Usiogope. Mstari wa 8 ndio tumeona kunenwa vibaya, kunenwa mema, kama wadanganyao, bali tu watu wa ukweli. Sisi si waongo, sisi ni watu wa praise be to God. Juu ukihubiri ukweli watu wanaona unawadanganya. Mtu wa Mungu, unajua watu wanaamini ukweli ndio uongo na uongo ndio ukweli. Saa hii nikisema nawapimia maji lita 1 na milioni 1, na hiyo ni maji ya utajiri, watu watanunua na watu wataniita mkweli, lakini mimi ndio muongo mkubwa. Nikiwaambia msinunue maji, aminini Yesu Kristo ndiyo ako na maji ya uzima. Aliambia mwanamke Msamaria katika kitabu cha Yohana kifungu cha 4, ukijua mimi ndiyo mwenye maji ya uzima, ungeniomba, ungeacha kuchota hii maji. Lakini watu wakawata mwanamke akamwambia, wewe uko mjinga, hii kisima ni ya Yakobo.
Nasema baba yetu. Sasa wewe unaniambia maji gani? Wewe mwanaume wacha kusumbua mimi. Yesu anaongea ukweli, yeye ndiye maji ya uzima, aninywaye hataona kiu. Wakati Yesu alimpea yale maji, hakupewa na kikombe akakunywa, aliambiwa pokea hiyo neema, pokea hiyo maji ya uzima. Maandiko inasema alitoka akaacha mitungi na akaenda kuambia watu, njooni muone mwanaume ambayo sijawahi muona, ameniambia mambo yote ya kwangu. Na maandiko inasema watu wakaenda wakaokoka. Yesu hakumpea holy water. Shika hii, niko na kachupa kamoja ya holy water. Bwana Yesu asifiwe. Maji ni kiroho. Saa hii tuko na maji ya kiroho. Hiyo ninakuambia, maandiko yanasema mmeshakuwa wasafi kupitia neno niliyowaambia. Kwa hivyo hii neno ni maji, ukiipokea. Lakini maandiko inasema nini? Inasema kama wadanganyao, bali tu watu wa kweli. Watu wengi hata saa hii wakisikiza wanasema huyu basi anadanganya, huyu mjinga sana, amelemewa, ndio hana gari, anapiga wahubiri wakubwa wale wako na magari. Hiyo ndio wanasema. Lakini maandiko yanasema nikae kama mwenye kudanganya, bali tu watu wa ukweli, kama wasiojulikana, bali wajulikanao sana. Sisi hatujulikani sana, lakini tunajulikana. Apostle Walter anajulikana. Hauko na mali, mimi Apostle najulikana sana. Hata juzi nimetembea kutoka mlimani nikija kanisani Wednesday, mama moja akanikumbatia, "Hey Apostle, mimi nakuonanga TikTok." Amenishika, amenikwamilia, nauliza sitaibika. Ni mama mzee, hataki kuniachilia kwa maana ananijua katika ulimwengu wa kiroho. Huwa ninamuombea kuteremka teremka hapa, msichana ndio huyu Apostle. Mimi nakuonanga, hata nilikuwa nakwambia nakuja kanisani siku meke nitakuja. Kuteremka, mwanaume ni huyu Apostle akiwa anapiga simu, "Apostle, habari?" Nikamwambia hapana, simama uniambie uliniona wapi. Mimi ni mshirika wako wa TikTok. Kama wasiojulikana, lakini wana Jumapili hao watu hawako, nakaa kama sijulikani, lakini na nimekuwa na Apostle. Apostle yangu kutembea na mimi najulikana na watu wangapi? Kweli? Eh? Si ni wengi? Hata mwingine ametuambia kijiji ya Njenga inabomolewa, kama unakaa hapo ujipange. Mwenye kusimamia hiyo maploti yote tumekuwa naye na Apostle. Anasema matingatinga inaleta matajiri. Nikaambia Apostle, hata ni vile sitakangi kuongea na watu sana, wasione ninatafuta kitu kwao. Najua watu wamezoea akiona pesa amefika, anataka sadaka. Tumefika mstari wa 9, kama wasiojulikana bali wajulikanao sana, kama wanaokufa kumbe tu hai. Unaweza kaa kama umekufa kitambo, lakini uko hai. Maandiko inasema tumekufa ndani ya Kristo, tukafufuka ndani ya Kristo. Tumekufa katika utu wa kale na tukafufuka katika utu mpya. Tumekufa katika utu wa kutenda dhambi, tukafufuka katika utu mpya usio wa kutenda dhambi. Yaani unakaa tu mtu amekufa hajui mbele na nyuma. Apostle, mimi ukikaa na mimi utauliza huyu mtu anakaanga tu hana shughuli. Kwa maana nimejua tulikuwa tunasema jana, ndege wa angani hawakuli, hawalimi na hawafanyi kibarua kama wewe, lakini wanakufa. Yesu akasema, tafuteni ufalme wangu kwanza na haki yangu, na yale mengine nitawazidishia. Lakini unapata pasta anasema huko ninahubiri, hakuna sadaka, watu wamefilisika. Kwani umetumwa kuangalia watu kama wako na pesa? Tumetumwa kuhubiri.
Na tuko na Bwana yetu wa Yesu Kristo ambaye ndiye ako na mshahara wa kila mhubiri. Ukihubiri hata watu wakuchukie, Yesu Kristo atasimama na wewe, hatakuacha.
Amen.
Lakini wahubiri tuko na shida. Mhubiri mwingine akiona washirika wako anapunguza neno. Leo nilikuwa nihubiri sana, lakini nikaona watu sita. Hiyo ujumbe nilikuwa nao nikaacha. Usiache kuhubiri hata kama ni kamtoto kamoja kanakusikia. Maandiko inasema kama vile mvua inanyesha, neno langu likishuka kutoka mbinguni haliwezi likanirudia bure, litatekeleza kile lilitumwa kutenda. Achilia hiyo neno iende, hata kama ni kwa mtoto mdogo, achilia hiyo message iende. Siku moja utakutana. Tukiwa na apostle juzi, tumekutana na msichana alikuwa kama mtoto wako 07, akatupea ngiri, si ndio? Akaniambia, "Pastor, ulituombea sana. Baba yetu alikuwa anatuchapa, tunakuja kwa kanisa yako, unatununulia hata kitu. Shika ngiri." Na ni saa hii ni pastor. Nikaambia Apostle Olga, huyu msichana wangu ako TikTok anajiita prophetess na mhubiri. Kuna mtu hakupewa hiyo ngiri? Na mimi nilihubiri na nikateseka na wao wako wananipea sadaka. Umewahi watu hawakupei sadaka, mtu wa Mungu? Sasa mwingine ananiambia, "Usikubali vyombo yako iharibikie Pipeline." Bwana Yesu asifiwe. Usikubali vyombo zako ziharibikie Pipeline. Beba uende mahali kwingine. Nikajua wewe mjinga sana. Beba. Hizi speaker zinaharibika ama zinahubiri Yesu Kristo? Hii keyboard, si unaona tulianza na hii. Yesu ametupea ingine. Zikiharibika, Yesu anatupea zingine. Hizi zingine zikiisha, Yesu anatupea zingine. Kama Yesu anasomesha watoto wetu, kama Yesu anatujua tunalala, tunalipa rent, anatupea nyumba, si tuendelee na huyu Yesu? Sasa nikaona huyu mjinga, huyu pastor mjinga, mjinga. Anataka kunitoa kwa Mungu. Si ndio hii wandugu ni wale wamekaa. Danu ni huyu na Michelle. Dada yetu hapa. Dada yetu hapa. My wife ni huyu, Apostle ni huyu. James ni huyu. Faith, Susan ndio huyu wangu, mtoto wangu ananichukua video. Sasa si hiyo ni washirika? Ama unataka washirika wangapi? Unajua pastor akiingiwa na roho inaitwa Mammon. Mammon ni mungu wa pesa. Pastor hatahubiri. Tulikuwa tunaongea mwingine mhubiri anakujanga crusade, anaona hakuna watu, ni watu 100. Anataka ngiri mingi, anarudi kwa mganga. Anasema, "Malizeni crusade." Nikaambia watu utamhubiri kwa ukweli, anavaa hao watu wawili. Hasimame ni kwa maana walikuja wakimwamini, hawahubirii. Hapo tunajiangusha kama wahubiri. Mtu wa Mungu, wale watu umeombea wakakosa kukupea kitu, ile milango huwa inafunguka na Mungu ni yeye anakulipa. Jana nimeona mtu anaambia Paulo, "Niko mgonjwa sana, niombee." Nikampigia simu nikamwombea. Kwa nini? Kama ako karibu kukufa, na mimi nimuulize ati uko na mbegu? Sasa umewahi sikia Yesu mahali aliuliza Nikodemo, "Uko na mbegu?" Hauoni? Uko na mbegu ya kuvunja madhabahu ya kutoona? Yesu alimwambia, "Kwa imani yako ume." Lakini saa hii wahubiri tumetekwa, tumetekwa, tumetekwa na mitego. Mimi sitatekwa. Na kama nitakufa maskini ni sawa. Kama nitazikwa Lang'ata na gunia, sawa. Juu hata chama mazishi sina. Nyinyi mtajipanga. Nikikufa mkisikia nawanukia, mtajipanga. Bwana Yesu asifiwe. Juu Biblia inasema siku ya mwisho ya Yesu, hata kama ulimezwa na samaki, itakutapika, katika kitabu cha Ufunuo. Hata kama ulichomwa na moto, moto utakurudisha. Hata kama ulimezwa na nyangumi na ukakuwa, itakutapika hiyo nyangumi siku ya Kiyama.
So haijalishi utazikwa wapi, kile kiko tutafute ufalme wa Mungu. Tumefika mstari wa 10. Kama wenye huzuni, kama mstari wa 9b, kama wanaorudiwa bali wasiouawa, kama wenye huzuni bali siku zote tu wenye furaha, kama maskini bali tukitajirisha wengi, kama wasio na kitu bali tuwenye vitu. Sisi tuko na vitu, sema amen.
Amen.
Sema sisi tuko na vitu. Sema ingawa tunakaa maskini, tumetajirisha watu wengi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama wasio na kitu bali tuwenye vitu. Mstari wa 11, vinywa vyenu vimefumbuliwa kwenu, enyi Wakorintho, mioyo yenu imekunjuliwa. Hamsongwi ndani yenu, bali mwasongwa katika mioyo yenu. Basi ili mlipe kadiri ile mlivyopewa, nasema nanyi kama watoto, nanyi pia mkunjuliwe mioyo. Ambia mtu kunjuliwa moyo wako, saidiwa moyo wako unjue. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama alikuwa mjane, anaambiwa na Pastor Elisha, Elijah, nipigie mkate. Kama angekuwa amekunjwa moyo angepika, lakini amekunjuliwa. Kasema hata kama una mbia naweza nidanganya, wacha tu nimpigie chapati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa maana amekunjuliwa moyo. Ukikunjuliwa moyo, kama moyo wako hujafungwa, hujajifunga. Ukikunjuliwa moyo, utasema nitasamea, nitapaza, ingawa alinihubiri, kwanza namsamea, kwa maana hata kunihubiri amenisaidia. Anaweza asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ndani unaona hivyo umekuja, umekunjua moyo, umekunjua moyo. Mungu akubariki. Kuna kitu utapata ya ajabu, kwa maana umekunjua moyo. Ukasema tu acha niende nikaone pasta wetu, na ukakuja. Hiyo ni kukunjua moyo. Unasema sitakuwa nabeba grudge. Naitwa grudge. Unajua watu wanabebana grudge. Bwana Yesu asifiwe. Unasema mtu fulani sitakangi kumsikia, hiyo ni grudge. Mungu atukunjue mioyo tusikuwe na grudge. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusisongwe roho mioyoni mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14, msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Tusifungwe nira. Mtu wa Mungu, tusifungwe nira. Pale tulianza kusoma Mathayo, nilikuambia nitakuambia kuhusu nira, Mathayo 11. Akasema jitwikeni nira yangu na mbebe mzigo wangu ambao ni mwepesi. Sasa hapa hii nira ni kujiunganisha na watu hawapendi Mungu, usiunganishe na hao watu. Jana nimeona mwimbaji mmoja walialikwa kule Ukambani kutumbuisha watu kwa chale. Sasa nikaona anasema chale yetu ya Wakristo imeisha, sasa tunaingia ya usiku na mashimo. Tudunge mashimo. Sasa huyu ni Mkristo mwimbaji wa Mungu. Ukiimba mchana na upewe pesa mchana, ingia gari, rudi kwa nyumbani. Wachana na watu wa usiku wadunga mashimo. Wachana na wao. Lakini kwa sasa unapata waimbaji wa gospel hata usiku utawaona tu bado disco. Unaona tu ati napendanga mwimbaji fulani. Huko kuna nyingi, kuna kunyweo, kuna ukahaba, kuna usherati. Kwa nini ufungwe nira na hao watu? Maandiko yanasema tusifungwe nira moja na watu wasiomjua Mungu. Kwa maana pana ushirika gani kati ya nuru na giza? Hakuna. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Beliali ni shetani, ni madhabahu ya kuzimu. Au yeye aaminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao na wao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao. Niliona mhubiri mwingine anasema wokovu si kuboeka, naweza enda usiku disco, udansi kidogo, wewe kunywa maji. Hey, utaenda kilabu kweli ukunywe maji? Utakunywa maji leo, kesho ukunywishe, ukitoka hiyo maji yako ama hiyo soda yako iongezwe kwa pombe. Sasa Biblia inasema usifungwe nira, hiyo nira ndio hiyo, usifungwe nira, fungwa nira na Yesu. Kama wewe ni mwimbaji wa Mungu, tuimbe hapa kanisani, tuimbie Yesu hapa, tupige gita hapa, tusiende kule. Kuna kitu inawekwa na Wakamba inaitwa Kamba Festival, ni pombe kukunywa, kuenjoy, kuita waimbaji, hata wa gospel wanaenda. Unaenda wapi? Ati usiboeke, siku hizi hatuboeki. Upuzi ni wa shetani, mrongo sana shetani. Shetani akitaka kukumaliza, akitaka kumaliza Eve, alimwambia hii ni apple. Mungu hakutaka, aliwaficha msikuwe kama yeye, kuleni. Beliali, Beliali hakuna uongo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tokeni kati yao, mukatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba wenu. Unataka Mungu akuwe baba yako? Nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na kike, asema Bwana. Unataka ukuwe mtoto wa Mungu? Unataka ukuwe binti wa Mungu? Unataka ukuwe mhubiri wa Mungu, Walter? Unataka ukuwe mhubiri wa watu ama wa Mungu? Unataka ukuwe mtoto wa Mungu ama mtoto wa watu? Mimi kama Apostle Joseph, ninataka nikuwe apostle wa watu ama apostle wa Mungu? Ukikuwa apostle wa watu, utaenda na wao ndwaingone mwaitu, mtashirikiana hata wakuwekee kapombe kadogo. Na wakuja wakuweka kwa TikTok, wakipiga chai wakukaribisha hapo, unachangia. Apostle, watu na zinaonana. Apostle wako kule wanachangia. Mwisho wao wanakupiga na wanakumaliza. Sasa Mungu anasema hakuna ushirika wa Beliali na Kristo. Hakuna ushirika wa kanisa na dunia. Hautaenda maandamano ati JC, mimi ni JC ameokoka. Mchome, muweke polisi kidole kwa macho. Ati wewe ni JC, kama wewe ni JC umeokoka, kuwa kwa kanisa, enda kuruseni, tupige kuruseni, tuambie watu kuweni na amani kwa Kenya. Sasa tulipitia kanisa moja na Walter tukabaiba soda, lakini wacha tuseme tumeombea amani. Wao wanasema hapana, kaende, hatutaki Ruto na ni kanisa. Hatutaki, hatutaki Ruto. Ametuchokesha. Nikawaambia maandiko inasema tuheshimu utawala, kwa maana utawala hutoka kwa Mungu. Wakati Ruto aliordainiwa, ama si kuordainiwa, aliapishwa, akakula kiapo kuwa amiri mkuu wa jeshi la Kenya, anatuchunga sisi. Sasa tukipigwa hapa tunasema serikali haikuwa na hatumtaki. Sasa kama hutaki serikali, wewe tafuta mishale ujilinde. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wahubiri kama kanisa, kama tumetengana na dunia, tumejitenga na politics, kama kanisa na wahubiri, tutalete amani. Lakini wahubiri wa Kenya wamegawanyika. Kama wahubiri ni Wakamba na Kalonzo hataki Ruto, sisi ni wa Kalonzo. Kama ni Wakikuyu wahubiri na wataki Ruto, Gachagua hataki Ruto, wanakataa kuwa kusimama pengo la Mungu, wanaenda kusimama na mwanasiasa wa kwao. Kama ni Wakisii wanakuwa na Matiang'i, kama ni Waluhya wanakuwa na Wetangula na wanakuwa na ule mwingine sijui anaitwa Natembeya. Kama ni Wajaluo ni Baba. Baba. Baba akiongea, hata akisema tuue watu, amesema. Lakini inataka kanisa la Yesu Kristo liseparatiwe. Kanisa la Yesu liwe separated. Liongee sauti ya Mungu. Kanisa la Kenya haliongei sauti ya Mungu.
Ninaongea sauti wa ukabila. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. May God help us as a church. Mungu atusaidie. Mimi sioni hata hii siasa nikiongea na wanasiasa this time. Kwa maana sitaki fitina. Sitaki fitina, mimi nataka kukuwa na mhubiri wa Mungu. Sitaki kuwa mhubiri wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio unaona Ng'ang'a alisema ukikuja kwa kanisa nitapiga gitaa masaa 6 utoke uende. Anajaribu kusema hataki mambo ya siasa kanisani. Si kuna mtu anachukia, ni vile lugha yake ni ngumu kuelewa. Anajaribu tu kusema hataki. Anawawarn mapema, mkija nitapiga gitaa waongo nyinyi. Nitapiga gitaa siku zote. Yesu asifiwe. Lakini ni bishop gani asikie president anakuja na ako na milioni 20? Kiti inawekwa kwa president, deputy governor. Saa hiyo ibada inabadilishwa. Tulikuwa tunaomba asubuhi, hatutaomba, hawa watu hawapendangi shakara, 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 shakara. Tubadilishe protocol. Sasa hakuna kuimba, hakuna kuomba, tunangojea wakuu. Mwisho, shetani anashika kanisa, anaua vijana, anaua watoto wetu. Kwa hivyo tukatae kama kanisa kufungwa nira. Kuna mhubiri napenda anaitwa Lai. Lai anasema ukija kwangu, hata wakati Moi alikuwa hai, ukienda kwa Lai, siasa piga nje. Saa hii ndio naona anajaribu kupiga roho, anawaita tu. Kitambo Moi alikuwa anashiriki kwa Lai, anatoka hapo nje, anaweka conference, anaongea kitu yake. Pale ni kuomba. Lakini saa hii tumegeuza kanisa imekuwa pango la wanyang'anyi. Pango la, wakati Yesu aliingia kwa hekalu akapata wanauza, wanafanya biashara, alichukua nini? Kiboko. Akasema hakuna ushirika wa Beliali na Kristo, na kanisa na biashara, akaipiga, akaitoa. Ndio unasikia mimi nikipiga church business, kuuza mafuta na maji. Nataka tusimame. Nataka tusimame.